Karibu tena mtazamaji, na sasa ni habari za michezo. Kocha wa timu ya taifa wachezaji wasiozidi umri wa miaka 20 maarufu kama Rising Starlets, Jacqueline Juma amezindua wachezaji 32 watakaoshiriki raundi ya tatu ya kombe la kinadada dhidi ya Tanzania. Mchuano utaandaliwa nyumbani lakini pia ugenini.
Si wa rahisi, si eti game itakuwa hivyo rahisi venye wengi wanadhani. Ni opponents wenye wanajua kenye wanataka, wako psyched up pia wao, na according to us tuna believe that tunaweza, because the same technical bench yenye tuko nayo inazidi kutupush, inazidi kutupatia motivation na wanatukumbusha kila time that haiendi kuwa rahisi. So tunaiweka kwa mind that haiendi kuwa rahisi, that's why tunajipush kwa uwanja, but tunajua the opponents wenye tunaenda kuface. Yeah.
Actually kwa hii camp tulikuwa na 4 days, tulikuwa na two groups of players 30 30. So tulikuwa na new players wenye tulikuwa tunataka kuona. Of course time ilikuwa limited, but these 2 days tumeweza kupata at least 30 players wenye tunataka kupush to the very end. Of course some of them bado wana battle fitness, some of them of course the four components of football, but yeah, tutapush and work on them tuone what they'll give us.
Timu ya taifa ya raga ya wachezaji 7 kila upande itakuwa mwenyeji wa division